Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amewataka viongozi na wananchi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini kujiepusha na lugha za matusi katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024. Dr. Biteko ametoa wito huo jijini Dodoma wakati akihutubia katika mkutano mkuu wa CCM jimbo la Dodoma mjini uliolenga kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kutoka kwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Mavunde kwa mwaka 2020-2024.
Ungeweza kusema kwenye kila eneo, nenda ukaangalia hata waliochukua fomu hapa Dodoma, waliochukua fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi wako 227, 222. Vyama vingine vyote 17 vimeweka wagombea 127 peke yake. Kuna vyama vingine vimeweka 80, vingine vimeweka mtaa mmoja, vingine na tena vingine vinasubiri ndani ya chama chetu tugombane ili vipate wagombea, kwa sababu kwa kweli havijajiandaa kwa ajili ya kugombea. Nataka niwaombe wana CCM, siri mojawapo ya mafanikio moja kubwa ni kushirikiana. Wana CCM popote pale mlipo, inawezekana tukatofautiana hapa na pale. Tofauti zetu acha ziwe ndani ya vikao. Tutakapokutana kwenye kamati za siasa, tukakutana kwenye halmashauri kuu, tubishane kwa hoja, tujadili kwa kina, lakini tukitoka nje ya mlango ule tubaki wamoja wana CCM, tukipigania chama chetu kwa nguvu zetu zote. Mahali penye upendo hapashindwi. Ukiona vyama vingine vinapata nguvu ni kwa sababu ndani yetu tumegawanyika. Tuikatae roho ya magawanyo, tuikatae roho ya matengano, tushikamane kwa pamoja kwa ajili ya kujenga chama chetu na hatimaye kuijenga Tanzania. Utakapofika wakati wa uchaguzi na kampeni mtakapoanza, CCM msijipe cheo kidogo kwenye nchi hii. Ninyi ni chama kiongozi, ninyi ni chama cha kuwa kwa mfano. Wenzenu watafanya kampeni pengine sijui, pengine kwa lugha za maudhi, lugha za kuwagawanya watu kwa misingi ya dini na ukabila, ama kwa misingi ya mahali ulikotokea. Ninyi chama kiongozi, waunganisheni wa Tanzania, wahubirieni upendo, wavuteni wote kwa pamoja, waambieni tunayo nchi ya kujenga inayoitwa Tanzania, ambapo barabara inapojengwa barabara ile haichagui nani apite juu yake, ama uwanja wa ndege unapojengwa hauchagui mwachama gani aruke na ndege ile, ama SGR inapopita haichagui wa kabila gani aende na nani aache. Chama kiongozi, Chama cha Mapinduzi, wavuteni wa Tanzania kwa pamoja, wabaki na misingi ile tuliyorithishwa na waasisi wa taifa hili, msingi wa upendo, mshikamano na umoja. Wapendeni hata walio nje ya chama chetu, wa CCM wapendeni wa vyama vingine. Watakapowatukana wakati wa kampeni, ninyi msihangaike kuwatukana, kwa sababu pengine wao hawana ya kusema zaidi ya matusi. Ninyi mnayo yale mlioyafanya, miradi ya maendeleo mbalimbali, nendeni mkaseme hayo. Ushindeni ubaya kwa wema, hubirini upendo, msihubiri chuki. Na yeyote atakayekuja kwako na kukuletea chuki, huna sababu ya kumjibu, nyamaza, maana kunyamaza ni jibu tosha kwa mtu mwenye busara. Endeleeni kuwatetea viongozi wenu, madiwani wenu, wenye viti mtakaokuwa mmewachagua, ambao wamepitishwa na chama chenu. Inawezekana wakati wa kura za maoni ulikuwa na mgombea wako, tena ulikuwa unampenda, lakini bahati mbaya kura hazikutosha. Ridhika kuwa mfumo wa vyama hivi ni demokrasia, walio wengi wanasikilizwa, wanapewa, na walio wachache wanasikilizwa. Tuungane kama chama kimoja, tujenge nchi yetu, tushinde uchaguzi. Tukishakushinda uchaguzi, tukawaletee maendeleo wananchi, na mwisho wa siku chama chetu kiendelee kupata heshima na kupata nguvu ya kushika dola. Mheshimiwa Mbunge, wakati namalizia, nirudie tena kueleza kuwa yale yote uliyoyaeleza, migogoro ya ardhi kwa Dodoma, na nakupongeza wewe na Wizara ya Ardhi kwa ubunifu mliokuja nao wa migogoro ya ardhi. Na hapa nataka niwaeleze viongozi wa serikali na hasa wizara maalum inayohusika na masuala ya ardhi. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ni kijana wenu wa hapa Dodoma. Lazima tufate maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Watu hawa wanategemea serikali imalize shida zao.
Tena kwenye masuala ambayo ni ya kimigogoro, mahali ambapo kuna migogoro tutende haki, tena bila kuangalia aliye nacho ama asiyekuwa nacho. Tuangalie haki ya mtu aipate, tena bila kucheleweshwa. Ninafahamu iko migogoro mingine imekwenda hadi mahakamani. Tunaheshimu utaratibu wa mahakama, acha uendelee, lakini ile ambayo bado iko kwenye mamlaka za serikali tuimalize haraka kwa kuwapatia haki wanaostahili. Wananchi hawa hawana matatizo mengine, wangetaka kuona wanahudumiwa hilo. Hivi karibuni Dodoma kumekuwa na changamoto ya maji. Zungumza na waziri wa maji, tumeanza kuchimba visima kwa ajili ya kuwapatia maji wakati tukisubiri miradi mikubwa ya maji inayokuja. Nataka niwaombe wana Dodoma, endeleeni kuwa na mshikamano, endeleeni kuwa na umoja. Serikali inatambua mahitaji yenu na tutayafanyia kazi kwa haraka chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi nataka niwatoe wasiwasi kwamba kazi mliyompa Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya tena anaifanya zaidi. Kwa maneno mengine, kazi inapigwa tena inapigwa zaidi. Tunampongeza na kumshukuru sana kwa maono yake na kwa uongozi wake kwa ajili ya kutuletea maendeleo.
Naomba nitumie nafasi hii kuwakumbusha ndugu zangu wa Dodoma mjini. Sote tunafahamu tarehe 27 ni siku ya kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu tuweze kujitokeza kwa wingi wetu ule ambao tulijiandikisha, tujitokeze twende tukapige kura kwa ajili ya kuweka timu imara katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu, katika uchaguzi mwaka 2020 kweli Watanzania wengi wa Dodoma tulijiandikisha, lakini tulijitokeza kwa asilimia 25 tu siku ya kupiga kura. Kwa hiyo mwaka huu tufanye mabadiliko, tujitokeze kwa wingi wetu, twende tukamwekee Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan timu imara ya kufanya nayo kazi katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tumeona dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais kutuletea maendeleo. Basi na sisi tumuonyeshe shukrani Mheshimiwa Rais kwa kumwekea timu nzuri ambayo atakayofanya nayo kazi katika ngazi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Naomba ndugu zangu tujitokeze kwa wingi, tumtumie ujumbe Mheshimiwa Rais kumuonyesha kwamba tunamshukuru kwa dhamira ya dhati anayotuonyesha sisi watu wa Dodoma mjini ya kutuletea sisi maendeleo.